Shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Na tukiendelea kulizamia swala la kisunzi cha gharama ya maisha, mvua ya kisunzi cha gharama ya maisha haijawanyia Wakenya peke yake, inaonekana kuloa kwenye maisha ya wakazi nchini Marekani. Tujiunge na mwanahabari BMJ Muridhi wa VOA aweze kutuchorea taswira ya hali ilivyo nchini Marekani na hisia za wakazi nchini humo.
Asante sana studio za KTN News hapo jijini Nairobi. Ukweli ni kwamba ingawa hali ya uchumi kati ya Marekani na Kenya ni tofauti kwa njia moja au nyingine, bado kuna Wamarekani wengi ambao wanaendelea kulalamikia hali ngumu ya maisha hapa Marekani. Baadhi ya Wamarekani wanaendelea kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha ambayo inaathiriwa zaidi na mfumuko wa bei. Licha ya bei ya mafuta kuanza kushuka baada ya moja ya vipindi vigumu zaidi kiuchumi hapa Marekani, bidhaa hiyo sasa imeanza kupanda tena katika majimbo kadhaa. Hayo ni licha ya serikali wiki jana kutangaza kwamba imeidhinisha utoaji wa mapipa milioni 15 ya mafuta yaliyo katika hifadhi za ziada. Hayo ni baada ya hatua ya shirika la nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi OPEC ya kudhibiti utoaji wa mafuta ghafi kuathiri pakubwa uwezo wa Wamarekani wengi kujikimu kimaisha kwa sababu ya kupanda kwa bei za bidhaa nyingi na huduma. Wengi wanalalamika kwamba bei za vyakula mbalimbali kama vile nyama zimepanda katika miji kadhaa.
Jina yangu ni Alphonse Chelimo, niko biashara hapa Amerikani. Nataka nitoe maoni yangu kuhusu biashara vile vitu zimepanda, chakula kule imepanda sana, sijui ni mambo ya recession ama ni nini, lakini tunagundua kwamba mambo kama nyama ilikuwanga maybe utaweza nunua ya chicken hapo kuku unanunua $4, saizi kupata hiyo chicken hiyo sawa sawa na ile ulikuwa unanunua $4 karibu miaka 3 miaka 4 iliyopita, inabidi uongeze karibu $2 $3 juu yake, so unanunua na $7. Unaona kwamba maisha imekuwa ngumu sana, mambo ya recession.
Kwa jumla, mfumuko wa bei umefikia takriban asilimia 8.2 hapa Marekani. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya uchumi wanasema kwamba mfumuko huo huenda ukafika kiwango ambacho hakijashuhudiwa kwa miongo kadhaa. Takwimu za taasisi mbalimbali kuhusu wastani wa bei za bidhaa mwaka huu zinaonyesha kwamba mara ya mwisho ongezeko kama hili lilishuhudiwa ilikuwa ni mwaka wa 1979. Wataalamu wanaeleza kwamba mfumuko wa bei umesababishwa na kupungua kwa nguvu ya dola na kusababisha ongezeko la jumla la bei za bidhaa na huduma. Lakini tofauti na hali ilivyo katika nchi nyingi zinazoendelea zikiwemo zile za Afrika Mashariki, serikali ya Marekani imeendelea kuchukua hatua za ziada zinazokusudiwa kuleta afueni kwa raia wake. Jana Jumatano, kwa mfano, Rais Joe Biden alitangaza hatua mpya ya kuwasaidia Wamarekani ambao wanaathiriwa zaidi na mfumuko wa bei.
Well, good morning. Today, my administration is announcing new actions to lower the cost of everyday living for American families.
Leo utawala wangu unatangaza hatua mpya za kupunguza gharama ya maisha ya kila siku kwa familia za Wamarekani, kuweka fedha zaidi katika mifuko ya Wamarekani wa kipato cha kati na wale wa kipato cha chini, kuwajibisha mashirika makubwa.
Put more money in the pockets of middle income and middle class Americans. Hold big corporations accountable. And these steps will immediately start saving Americans billions of dollars in unfair fees.
Na hatua hizi mara moja zitaanza kuokoa mabilioni ya dola kwa Wamarekani kwa kuondoa ada zisizo za haki.
Hatua hiyo ni pamoja na kuondoa ada mbalimbali zinazotozwa na benki na zinalenga kuwasaidia wananchi wa kipato cha chini na kile cha kati. Kwa baadhi ya Wamarekani, ongezeko la bei ya mafuta limesababisha wao kutotumia magari yao mara kwa mara kama walivyofanya hapo awali, na badala yake wanatumia usafiri wa umma ambao ni nafuu zaidi. Lakini licha ya tofauti zilizopo, Wamarekani wengi wanasema hawajawahi kushuhudia mfumuko wa bei kama huu ambao umepelekea baadhi yao kukaza mishipi na hata kufanya kazi mbili au zaidi kujikimu kimaisha, huku wakisubiri kuona kama hatua zinazochukuliwa na Rais Biden na utawala wake zitaimarisha uchumi ambao umekuwa ukiyumbayumba kwa miaka kadhaa sasa. Hata hivyo, wakosoaji wa Biden wanasema mbinu anazotumia ni za kujitafutia umaarufu wa kisiasa. Yote haya yanajiri wakati ambapo zimesalia takriban wiki mbili kabla ya uchaguzi wa nusu muhula hapa Marekani, ambapo kati ya wale ambao tumezungumza nao, hasa wapiga kura, wengine wao wakiwa pia wanatokea nchini Kenya, wanasema kwamba swala la uchumi Swala la kupanda kwa gharama ya maisha ni kati ya mambo ambayo yatapawa kipaumbele na wapiga kura katika uchaguzi huo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington. Nawarudisha moja kwa moja hadi katika studio za KTN News mjini Nairobi.
Asante Ben Mutua. Jonathan Muridhi akiwa anatuchorea taswira ya jinsi mambo yalivyo nchini Marekani kuhusiana na gharama ya maisha. Nafikiri tukianza na wewe Victor, swala la kuwepo kwa matumaini kwamba baada ya kuwepo kwa uchaguzi mambo yatakuwa sawa, yanafaa kuvunja moyo watu kwa sababu ya sasa muda umejaribu kuongezwa, vile vile serikali inataka muda zaidi kuweza kutimiza hili.
Ile changamoto ambazo tunapitia kwa wanabiashara hazitaisha leo. Ukiangalia tumekuwa na ukame ama drought for the last 2 years. Na sekta ya kilimo ndio sekta ambayo inachangia zaidi katika GDP around 20% na another 20% na added sectors. So hii sekta already kama inaathirika, inamaanisha kwanza bei ya chakula itakuwa juu. Sekta ya agriculture imeshikana na sekta ya kilimo, ile input, ile output ya agriculture ndio inaingia katika sekta ya manufacturing. So inamaanisha bado tutazidi kupata changamoto. Election kuisha haimaanishi kuwa maisha itarudi normal. Na tunaomba kuwa serikali itaingia kwa haraka kuhakikisha kuwa wanabiashara wanasaidika, especially ukiangalia quick win ya license.
Na Michelle, kwa upande wako kama mfanyabiashara, kupanda kwa mafuta tumeona pia imetajwa nchini Marekani, bei ya mafuta ya petroli ikiongezeka, maisha yanazidi kuwa magumu, na pia kupanda kwa dola. Kama mfanyabiashara, hayo yanakuathiri vipi?
Kama mfanyabiashara nitaanza na upande wa dola kwa sababu hayo ndio yananiathiri sana. Kwa sababu unaona huko nje tukipata bidhaa unapata na pesa ya chini ambayo unajua utapata faida kubwa, lakini ikifika kule kwa port unapata ushuru umeongezeka, nayo wale wanataka walipwe na dola, nayo shilingi inakuwa kidogo inalegea. Sasa tunapata changamoto, bidhaa zikikuja hatujui hata tuipatie bei gani, kwa sababu unaona kuna mtu aliyeleta bidhaa miezi 6 zilizopita, nayo wewe umeleta bidhaa hizo hizo sasa hivi. Sasa yule anauza bei tofauti, nami lazima niuze bei ya juu.
Bei tofauti.
Sasa wanunuzi hawatakuja kwangu, wataenda kule kwingine.
Felista, katika kuweka akiba watu wanajiuliza ni mfumo gani ambao ni mzuri, nitumie kile kisanduku nivunje baadaye, niweke kwenye simu tu, kwenye mitandao, niweke kwenye akaunti ya benki, mahali ambapo mtu anaweza kuziweka na pia awe na uadilifu wa kuweza kuzichukua mara kwa mara.
Huwa tunaambia watu kwanza ujijue, ujielewe, kwa sababu kama wewe unasema siwezi lala na mkebe uko na pesa katika nyumba moja, basi itakuwa kazi ya bure kuweka pesa kwenye mkebe kwa nyumba, ambayo tunahimiza watu wapunguze kuweka pesa kwenye mikebe kwa sababu zinaweza potea, zinaweza ibiwa, zinaweza chomeka.
Ni kazi bure.
Kwa hivyo tunasema kwanza ujielewe. Watu wengi wanasema wanaweza fungua akaunti kwa benki ambayo wanaambiwa utatoa pesa labda kwa miezi 3 mara moja. Kwa hivyo kwa akaunti kama hiyo umepata hiyo discipline ya kuwekeza. Haya, una pia tuseme mahali kama money market fund, kwenda kutoa hizo pesa labda utachukua siku 2 3. Kwa hivyo by the time hizo pesa unazifikiria unasema hata hazitaingia hivi sasa, wacha niachane nazo. Kuna pia sacco labda, pia kuna hizo akaunti za kuwekeza pesa. Pia labda utapata kuna sacco kama sacco yenye niko, kuna akaunti ya mwaka mzima, huwezi toa hizo pesa hadi mwaka mzima uishe.
Kwa hivyo inakusaidia kuweka akiba.
Kweli. Kwa hivyo lazima ujielewe. Kuna wengine wanasema hata hivyo nitaweza bado kutoa hizo pesa, kwa hivyo wacha niingie kwenye chama, kikundi cha watu ambacho tunawekeza pamoja, alafu tutagawana baada ya muda. Kwa hivyo lazima ujielewe, uone ni nini kitakufaa.
Njia gani ni bora kwako. Na mtazamaji, bila shaka umesikia njia ndizo zipo nyingi, basi kuweka akiba na uadilifu sisi wenyewe ndio tunahitaji. Labda nivuke kwa mwenzangu Rebecca Mururi aweze kutujuza maoni ya Wakenya ni yapi, wanasema hawajali, ndio la, tuambie.
Asante Hadia, hiyo kauli ya huwezi kulala chumba kimoja na hela kwenye mkebe ni hali ambayo inatusisitiza tuwe makini sana, tuwe wenye discipline, tuwe na nidhamu ya hali ya juu ili kuweza kuwekeza. Basi kuna hilo swali ambalo tulikuwa tumeuliza mtandaoni, gharama ya juu ya maisha imekuathiri vipi na unakabilianaje na hali hiyo? Gharama ya juu ya maisha imekuathiri vipi na unakabilianaje na hali hiyo? Na swali lingine ambalo tulikuwa tumeuliza ni je, unadhani serikali inahitaji mwaka mmoja ili kushukisha gharama ya maisha? Kwenye mtandao wa Twitter kuna mmoja anasema, anaitwa Jiawa Plus, anasema gharama ya maisha imetia doa mwendo wangu wa mziki. Najitahidi tu, iwapo kuna anayefuatilia anipe support kwa mtandao ya jamii. Manake gharama ya maisha imekuwa juu sana. Huyu ni msanii mmoja. Mwingine anasema gharama inatumaliza, gharama ya juu inatumaliza. Anaitwa Dennis Sitamwa, lakini inatubidi tujijali. Kwa mfano nanunua nyama ya 50 na mafuta ili nisitumie mafuta ya kupika. Kunradhi, anasema gharama inatumaliza lakini inatubidi tuweze kujimudu. Anasema huwa nanunua nyama ya shilingi 50 yenye mafuta ili nisitumie mafuta ya kupika. Serikali harakishe kupunguza hii gharama. Anaitwa Dennis Simatwa. Mwingine anaitwa Steven Paul anasema ni Mungu tu. Mwingine anasema imeniathiri sana na inanilazimu kupunguza mahitaji kadha wa kadha. Anaitwa Kantai Philemon. Mwingine anaitwa Ibrahim Ahmed Ibrahim anasema hamna mzunguko wa pesa part of this country, yani circulation, money circulation. Mwingine anasema anaitwa Langat Barnaba, gharama ya maisha inazidi kutisha na ukame na njaa umechangia zaidi. Mkono wa serikali bado hatujauona. Huyu anaitwa basi Langat Barnaba. Kwenye jumbe fupi mmoja anasema anaitwa Justus kutoka Kuria West. The government doesn't need that long to fix its agenda. Tunaumia sana. Mwingine anasema gharama ya maisha tuipatie kitu miezi 6 hivi tutakuwa tumekabiliana nayo. Mwingine anasema huo ni muda mfupi sana, mwaka mmoja ni muda mfupi ukilinganisha na gharama iliyo kubwa. Anaitwa Jeff kutoka Chebaibai. Na kwa hilo swali ambalo tulikuwa tumeuliza, unadhani serikali inahitaji mwaka mmoja ili kushukisha gharama ya juu ya maisha? 45% wamesema ndio, 40% wamesema la, 5% wanasema hawana uhakika na 10% wanasema hawajali. Ndio 45%, la 40%, sina uhakika 5% na hawajali ni 10%. Basi 45% Wakenya wengi wanasema huo muda ni sawa kwa serikali kuchukua muda huo wa mwaka mmoja ili kuweza kupunguza gharama ya maisha. Kwako Hadia.
Asante mwenzangu Beki Muiruri kutusomea tu baadhi ya hisia ulizotuelekezea mtazamaji kuhusiana na maswali ambayo tulikuwa tumekuuliza hapo awali kuhusiana na kisunzi cha gharama ya maisha, na yule Mkenya ambaye anasema ananunua nyama yenye mafuta ndio asiweze kutumia mafuta kupika. Lakini ni ubunifu wa hali ya juu ambao unatufika baada ya kupata yale magumu ya maisha. Na labda kwa sekunde 30 kwa kumalizia, tukianza na upande wako Felista, maneno ya mwisho yako ni yapi kuhusiana na akiba na vile vile pia kuweza kumudu gharama ya maisha? Tutakwenda hivi lakini sekunde ni 30 kwa sababu muda haunasi tena.
Haya. Nasema Wakenya waendelee kuwekeza akiba na watafute njia ya kusurvive hii hali hadi maisha yakuwe mema.
Wafanyabiashara wanakusikiza Michelle, wapatie maneno ya kuwatia moyo kwa sekunde 30.
Wanabiashara wadogo tusikufe moyo, tuendelee, lakini pia tungependa kuambia serikali iliyoko sasa hivi watu support na mambo hayo tumeongelea kama mambo ya leseni na hivyo vitu vingine yenye inaweza kufanya tusonge mbele pamoja. Asante.
Asante. Ubunifu na vile vile biashara ndogo ndogo katika kuweza kuwatia moyo wa Kenya. Otieno.
Wito wangu ni kwa serikali kuhakikisha kuwa imewasaidia SMEs. Ya kwanza ni kufanya data collection ya SMEs ili kujua changamoto zao ni gani. Ya pili ni kusaidia wanabiashara kutafuta soko Na kuhakikisha ile Hustler Fund imekuwa linked na soko. Ya mwisho na ya muhimu zaidi ni kuangalia ile regulatory and license environment ya wanabiashara. Vile ambazo tumesikia kutoka kwa mwenzangu na wengine ni ile regulation na license na Kenya inawafinya sana wanabiashara.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Victor Otieno ambaye ni mtaalamu wa biashara ndogo na za wastani. Pia nilikuwa nimeungana naye Michelle Aluoch ambaye ni mfanyabiashara, na nilikuwa pia nimeungana naye Felista Wangari ambaye ni mwanzilishi wa 52 Weeks Savings Challenge akisaidia Wakenya kuweka desturi nzuri ya kuweza kuweka akiba. Mtazamaji, ulikuwa unatazama Kioo cha Hoja, ikiwa hii ni sauti ya mwananchi. Pia nilikuwa nimeungana na mwenzangu Beki Mweruri ambaye amekuwa kule kwenye pitapita zake akiendelea kuzungumza na Wakenya na kuweza pia kukusanya yale maoni ambayo umetuelekezea. Tumtakie afueni ya haraka mwenzetu Zubeda Koome. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho pia ni usiku. Uwe na usiku mwanana.